Kasri la Buckingham inaeleza siku ya leo Jumatatu kama yenye kujawa hisia. Kutakuwa na umati mkubwa wa watu na dhifa ambayo haina mfano wake tangu maziko ya mwisho ya kitaifa ya Winston Churchill, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, takriban miaka 60 iliyopita. Zoezi la kuzunguka jeneza la malkia katika ukumbi wa Westminster katikati mwa jiji la London utafikia ukomo mapema asubuhi ya leo. Maelfu wamekuwa katika misururu mirefu ili kupata nafasi ya kupita mbele ya jeneza la malkia majira ya saa 5 asubuhi za pale Uingereza. Ibada ya mazishi ya malkia inayotarajiwa kuhudhuriwa na wageni 2,000 itaanza rasmi. Itakuwa ni maziko ya kitaifa, tukio ambalo kwa kawaida hutengwa kwa ajili ya wafalme ama malkia, ambalo pia linafuata sheria kali na itifaki. Awali nilizungumza na mwandishi wa BBC Waziri Khamsin akiwa London.
Watu walikuwa wanaruhusiwa kutoa heshima zao za mwisho kwa saa 24 na imekuwa ikifanyika hivyo, lakini kufikia leo saa 12:30 alfajiri ya hapa Uingereza, basi shughuli hiyo itakuwa imesitishwa kwa umma, na kinachoendelea kwamba kutakuwa na utaratibu ule ibada ile maalum ama mazishi ya kitaifa ambayo yatafanyika hapa London kabla ya kwenda kule Windsor, na mazishi hayo yanatarajiwa kuanza saa 5 asubuhi saa za Uingereza. Kuna viongozi wa nchi na mataifa mbalimbali walioalikwa ni zaidi ya 500, lakini hatujafahamu kwamba idadi kamili ambao wamefika kwa mazishi haya ya kitaifa ni wangapi. Kwa hivyo baada ya mazishi ya kitaifa ambayo yanafanyika London, baadaye kutakuwa na taratibu zingine zitafanyika, ambapo atapitia pia kwa mara ya mwisho sehemu ile ya kasri ya Buckingham, ambapo pale ndio safari ya kuelekea Windsor atakapozikwa ndo itaanza, ambapo hadi jioni baadaye kabisa itakuwa tu ni shughuli ama ni hafla tu binafsi tu ya wanafamilia ambao watahudhuria mazishi hayo yake huko Windsor.
Waziri Khamsin, umegusa kuhusiana na viongozi ambao wanatarajiwa kushiriki maziko ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Awali walikuwa wakitajwa viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden, na hapo jana Jumapili kuliweza kutangazwa kuna baadhi ya viongozi wamefika wakiwemo kutoka Afrika Mashariki.
Kama ulivyosema Skola, Joe Biden alifika, alikuwepo jana jioni siku ya Jumapili, na alipata nafasi mchana ya kwenda kutoa heshima zake za mwisho pale katika ukumbi ule wa Westminster, na pia alizungumza kwamba kifo cha malkia kinamkumbusha kifo cha mama yake ambaye alifariki mwaka 2010. Joe Biden wa Marekani na viongozi wengine walifika. Emmanuel Macron pia alipitia pale. Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania pia alipata fursa Jumapili mchana kwenda kutoa heshima zake za mwisho pale katika ukumbi wa Westminster. Jioni Rais wa Kenya William Ruto alikuwa pia anafika London mida ya jioni. Kwa hivyo viongozi ni wengi, shughuli ni nyingi kila sehemu hapa London na maeneo mengine.